Mmeiripaki vizuri. Akija hapa mteja, mkulima akija hapa, mnamuuzia na yeye anaona kabisa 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 kwamba hapa pana nembo ya TPRI, pana nembo ya TOSCI. Kwa hiyo anajua kitu salama. Akifika kule kitu feki. Kumbe mnakuwa mmechukua kile ambacho kiko kule kwenye store, mmeripa kimeweka huku kwenye begi ambayo bado yenyewe ina muhuri na inaonyesha haija expire. Kumbe ndani mmeweka viwavi jeshi tu huko ambavyo mmevitoa store. Hiyo mnayo. Halafu matokeo yake baadaye wakulima na wananchi wanasema kwamba mbegu feki, viuatilifu feki. Kumbe ni nyinyi wauzaji ambao ni madealers mnakuwa mmechukua vile vitu feki mmeweka kwenye hizi begi ambazo bado zinaonyesha kwamba zenyewe ziko valid. Hiki cheti cha mafunzo sio chako, na sisi sheria yetu ya TPRA, yule ambaye amekwenda kwenye mafunzo ndio anayetakiwa akae kwenye duka. Hili sio duka la kawaida la kuuza sukari na mchele, hili ni duka la dawa. Kitu dawa ni kitu sensitive. Sasa wewe hujaenda kwenye mafunzo, umekaa hapa unafanya nini? Sheria yetu inasema alienda kwenye mafunzo, aliyepokea cheti ndio anayetakiwa kuuza. Hiyo ni sheria ya TPRA. La kwanza. La pili ambalo ni baya zaidi, hii imesha expire. Kwa nini bado mmefungua hili duka kuwauzia wakulima, kuwauzia wateja, na wakati mnajua sheria zetu mmeshazivunja? Kwa nini? Mheshimiwa DC, wewe si ndio mkaguzi? Hili duka lifungwe. Nataka mpaka mpate leseni ambayo iko valid. Haiwezekani makosa mawili yote, na iwe somo na fundisho kwa wengine. Namna gani? Na kikawaida lazima iwe na muhuri, kama sio wa TPRA lazima iwe na muhuri wa TOSCI. Ndiyo sheria na utaratibu wa nchi yetu inavyotaka. Wewe kwa nini unavunja hii sheria? Na hiki kitu kimepasishwa na TPRA, taasisi yetu ya kiserikali inayohusiana na mambo yote ya dawa za kuulia wadudu. Sasa hii hamna hapa. Tuna uhakika gani kwamba hiki kitu sio feki? Tuna uhakika gani kwamba hapa unataka tu kumuumiza mkulima na kutengeneza faida na kwamba hiki kitu ni feki? Maanake hii iko sawa. Kwenye hili tuna uhakika gani? Maanake hujakidhi vigezo. Kuna kusamehe nini hapa?
Nafikiri sikuliona.
Una makosa mengi hapa.